Nataka kuambia John Natembeya ya kwamba sisi tuko nyuma yako. Umesupport Wajaluo kwa muda mrefu, Waluhya wamesupport Wajaluo kwa muda mrefu. Since 2007 Waluhya wako na sisi. 2013 Waluhya wamekuwa na sisi. Yeah? 2017 Waluhya wamekuwa na sisi. So tunaona ya kwamba mtu akikufanyia kitu mzuri, then fanyia huyo mtu pia mazuri. So tunaambia John Natembeya, wewe ndio kingpin. Hao watu wanatumika eti wakuja kupigia kelele kwa matanga, hawa ni useless nonsense, na hawa tunachukua kama gribish. Hizo vitu zote wenye wamesema kwako, sisi tunachukua kama yani ni useless things. Sisi tunajua John Natembeya, watu wanakupenda, uko na ground. Wachana na hizo pusi zinapiga kelele kando ya Ruto. Hizo ni puppet wanatumiwa saa hii. Saa hii Ruto anatumia kwa sababu Ruto anajua amekataliwa kila mahali. So anatutumia pesa zake kidogo ili apatiwe kina Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah atembee kama mwanamke, kama malaya kwa matanga, aende aseme eti John Natembeya ndio anafanya nini? Ndio ana abduct watu. Nataka kusema hivi, John Natembeya ana chochote, hakuna faida yenye anaweza pata kukidnap watoto ya wenyewe. Hakuna kitu yenye anataka kwa hii serikali. Hataki PS, hataki CS. John Natembeya ni mtu mwenye anajipigania, mtu mwenye anajitegemea, ni mtu mwenye ako na vision na mission na maisha ya Wakenya hapo mbeleni. Na huyu ndio mtu tunaona atakuja kuokomboa Kenya katika mkono ya wauaji, katika mkono ya utekaji.
Kabisa.
Wakina William Samoei Ruto kazi imewashinda. So kazi yao ni kuchukua watoto wadogodogo, mavijana kama sisi wenye wanaambia ukweli, wanatukidnap, wanatuua ili watu waweke uoga kwa wengine.
Yes.
Nataka kusema hivi, sisi hatutawekewa uoga, na sisi tuko na msimamo yetu, na msimamo yetu sisi tumeamua ni George Natembeya.
Yes.
Na George Natembeya, nataka kukwambia hivi, usiogope mtu.
Kidete.
Usiogope mtu, wewe simama kidete, kwa sababu Wakenya wako nyuma yako.
Simama.
Ukienda Trans Nzoia, watu wako na maendeleo. Sectors za hospitali zimejengwa, mashule zimejengwa, wamama wametengelewa biashara, mavijana wamewekewa mabiashara. Kwa sababu gani? Uongozi chini ya George Natembeya. Lakini kuna mbwa zingine bado zinabweka. Umekosa kwenda kubweka huko Central, unaenda kubweka kwa wenyewe. Kimani Ichung'wah eti utakuwekea block. Hata hapa Jacaranda siku moja kitu ikudanganye tukuje. My friend, utaenda hata bila underwear. Kwamba rais wa sita mwenye anaenda kutoa William Samoei Ruto kwa hii kiti yake yenye anaua watu, anaadapt watu, ana kidnap, anaua, George Natembeya ndiye anaenda kuokoa watu.
Wa sita. Anatakuwa na maskini sana.
Nataka kukuambia George Natembeya. George Natembeya ni kiongozi mwenye apendi umaskini. George Natembeya ni mtu mwenye apendi Mkenya, Mkenya halisi, Mkenya ako chini. Anafanya nini? Anadhulumiwa. So George Natembeya amekuja na njia mwafaka ya sisi kama wananchi, anataka kututoa kwa hii umaskini, kwa hii mambo ya kuuawa. Na William Ruto najua hutaamini kama utaenda one term. Na utaenda one term kwa sababu George Natembeya sio mtu wa kuchezwa nayo. George Natembeya ni mtu akona vision na ni mtu mwenye anajua ni nini anataka. Sio mtu kama Raila anaibiwa. George Natembeya utamuibia.
Wapi saa ngapi bwana?
Eti bado ushaibia mtu anapeleka evidence lori 10. George Natembeya na hiyo wakati. George Natembeya tunapiga kura, tunaenda pale tunamwapisha. Wewe ukileta mchezo tunakupeleka egg. Kwa sababu you belong in egg.